Ni muda mrefu hajaingia kazini, so hivi vinavyotokea sasa hivi ni vitu ambavyo haviendi sawa katika upande wake. Akawa anajaribu kuangalia angalia, kusoma soma na kupitia pitia nini kinaendelea katika ofisi kwa muda huu. Ghafla anasikia kuna mtu anaingia, akazitupa document chini na kuvaa tena miwani. Ah, kumbe alikuwepo ni Ana. Ana akawa anamuuliza, "Charles, boss, kuna shida gani?" Ah, jamaa akawa anamwambia hapana, niko tu nimejaribu kuangalia njia yangu nyingine ya kupita, lakini nikawa sielewi, ndio maana nimejikuta nimekaa hapa. Anamuuliza, "Okay, ngoja nikutafutie fimbo yako basi." Ah, na samani, lakini akamwambia hapana, usijali boss. Akamkabidhi fimbo yake, lakini akamuuliza vipi kuhusu hizi document? Akaambia hamna, nikopo nazunguka zunguka kuna kule, nikawa nimezichukua hizi document na alikuja mgeni hapa kunikabidhi, so nikawa nimezishika, ghafla nikawa nimepotea tena njia. Akaambia sawa, pole sana boss, karibu sana. Basi akamkabidhi Ana, akajaribu kumwokotea dokumenti zake. Ana amekuwa msaada mkubwa sana kwa Charles kwa kipindi hiki, na ndio maana hata Charles anajaribu kufanya hivi ili kutaka kujua ni nani ambaye nipo sahihi kwake. Basi bwana Charles akiwa ameendelea kuchili kama kawaida yake, ghafla anaingia mke wake Avi, yuko na bisho mmoja anaitwa Mark. Basi Avi akawa anaita Charles, Charles, Charles. Charles anajifanya amelala, yupo kimya tu. Ah.